Lingine, ayuha alahbabu fillah, tuangalie mapenzi na ikhlas na kufanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye rihla kama hii tukufu ya hijra. Tuko kwenye mwezi ulio kuwa ni mwanzo tu kabisa, leo ni siku 10 na alipofanya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa al-ikhlas, ukifanya jambo fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, alipoamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya hijra, akaambia as-suhba ya Rasulullah, natakuwa niwe sahibu yako kwenye safari kama hii. Si safari wanaokwenda watu private nini flight to America kuenjoy, kuna watafuta kuuawa, kichwa chako kikaletwa wewe, watu wanalipa mangamia. Ataka awe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia, waambiwa alilia kwa furaha nyingi Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, kwa mapenzi na ikhlasi, mpaka lile gharu Thawr kuingia pale wanapokwenda kujificha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Bakr asema, usitangulie wewe, niwache mimi, kama kuna chochote kunidhuru kinidhuru mimi mwanzo. Sallallahu alaihi wasallam. Walifanya na walijengwa. Leo sisi mtu atafanya kitu ataonyesha, atambulishe watu afanye haya na yale. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah. Ukifanya jambo fanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, taki kulipwa, taki walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waambiwa kwenye ile safari yuatembea na ngamia, mara yuenda upande huu, mara yuenda huku, Sayyidina Abubakar, mara yuenda mbele, mara nyuma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abubakar, mbona nini? Mara huku, mara babaika huko. Akaambia, nikifa mimi imekufa tu mimi, nikifa wewe sallallahu alaihi wasallam imekufa umma. Ndio najaribu tu kukulinda sallallahu alaihi wasallam.